Chadema. Wanasema Chadema yaanza mbio za uchaguzi taifa. Habari inaendelea ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti jingine ambalo limeweka habari hiyo hiyo ya Chadema ni gazeti hili la gazeti la Jamhuri. Hao wanasema tunaanzia wanapoishia wengine. Wao wanasema mfupa mgumu. Na kuna alama, kuna picha hapa, habari picha inaonekana huku Mbowe, huku inaonekana Lissu, na kuna nukuu. Lissu anasema sasa tunahitaji kurudi kwenye hoja za msingi, katiba mpya ya kidemokrasia, mfumo mpya wa uchaguzi. Kauli mbiu yetu sasa inatakiwa kuwa no reform no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Tundu Lissu. Freeman Aikaeli Mbowe naye ananukuliwa na gazeti hili la Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Leo Desemba 17, Jumanne, anasema chama hiki hakijawahi kumnyima mtu yoyote nafasi ya kuwania nafasi anayotaka kugombea, na anayesema Mbowe nagombea mwenyewe ananionea. Sijawahi kugombea mwenyewe wala kumzuia mtu. Habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jamhuri. Gazeti Mwananchi wanasema Mnyika ajibu kombora la Tundu Lissu, kazi imeanza. Kombora limejibiwa la Tundu Lissu, alafu unaambiwa kazi imeanza. Haya. Jamhuri wa Machinga, sauti ya wanyonge, wanasema nalo vita ya Mbowe na Lissu kuamuliwa Januari. Mnyika atangaza rasmi utaratibu wa uchaguzi mkuu ndani ya chama. Fomu ya uwenyekiti kutolewa kwa shilingi 1.5 milioni. Makamu mwenyekiti bara Zanzibar fomu 750,000 zinaanza kutolewa leo. Unaenda kuchukua fomu ama unasubiria vita ya Mbowe na Lissu ambayo itaamuliwa January 2025? Weka maneno.
Ya ukishangaa ya Chadema utakuja kuona ya CUF. Wakati umefika sasa wa uchaguzi ndani ya chama, na rasmi Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimetangaza tarehe ya kuchukua fomu kwa nafasi za uongozi taifa ni leo. Yaani leo tunavyozungumza mida ya saa 2 ofisi zitakuwa ziko wazi makao makuu, lakini kwenye kanda kama kuna ambao wanataka kugombea wengine watachukua kupitia kwenye kanda zao. Hii inaonyesha nini? Al Mohamed, mimi nimekuwa nikizungumza mara kadhaa, moja ya changamoto ambazo zinatokea katika vyama hivi vya siasa hapa nchini Tanzania, sijajua kwa nchi za wenzetu, na mitafaruku inatokea katika vyama mpaka vyama kuparangana na kufa, ni katika chaguzi za ndani ya vyama. Umesikia hapo sasa hivi taarifa zimekuwa nyingi. Karibuni wiki sasa hivi unasikia kila mtu anazungumza la kwake, lakini yote ni kuelekea katika uchaguzi wa ndani ya chama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ujue kuna watu ambao wako makini sana na wanafuatilia sana masuala ya chaguzi na siasa. Kwa hiyo tunataka kuona sasa kwa namna gani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekomaa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lazima waishi katika ile slogan kwamba tuchague mmoja tubaki wamoja. Sio, umeelewa? Wakifanikiwa katika hilo, sidhani kama kutakuwa na mtafaruku na kutakuwa na kuvunjika kwa chama. Lakini wakiishi katika makundi, kitakwenda kutokea kitu ambacho Watanzania hawatoamini. Sababu Chadema ni chama ambacho kinaaminiwa, ukumbuke, na Watanzania wengi na wanafuatilia. Lakini ikitokea migogoro ya kimaslahi ndani ya chama, wataenda kukivuruga hichi chama. Kwa hiyo wachague mmoja, wabaki wamoja.
Katibu mkuu, ratiba ikoje?
Tumalize kutoa tangazo la uchaguzi wa viongozi wa kitaifa kwa mwaka 2024. Katibu mkuu na watangazia wanachama wote kuwa kutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa chama na mabaraza kwa ngazi ya taifa utakaofanyika Januari 2025. Fomu za kuomba kugombea nafasi za uongozi ngazi ya taifa zinapatikana ofisi za makao makuu ya chama, makao makuu ya mabaraza, ofisi za kanda, ofisi za chama za mikoa na wilaya kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mwisho wa kurejesha fomu ni tarehe 5 Januari 2025 saa 10 jioni katika ofisi za makao makuu ya chama Mikocheni, Dar es Salaam, au katika ofisi za kanda anayotoka mgombea husika. Aidha, wanachama wanaogombea katika mabaraza ya vijana, wanawake na wazee watatakiwa kurejesha fomu hizo katika ofisi za makao makuu ya mabaraza ya chama zilizoko mtaa wa Ufipa, Kinondoni, Dar es Salaam, au katika ofisi za kanda anayotoka Mgombea husika. Gharama ya fomu itategemea nafasi ambayo mwanachama anagombea na mgombea atatakiwa kuambatanisha risiti ya malipo ya fomu katika fomu yake. Fedha hiyo ilipwe kwenye akaunti ya chama au mabaraza kwa kila baraza ambalo mwanachama anagombea. Nambari za akaunti hizo zimetajwa kwenye fomu ya kila fomu ya kugombea. Nafasi zinazogombewa ni A. Chama, mwenyekiti wa taifa, gharama ya fomu milioni 1.5, makamu mwenyekiti bara 750,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 750,000, wajumbe 8 wa kamati kuu, watatu wanaume, watatu wanawake kutoka Tanzania bara, angalau mmoja awe mtu anayeishi na ulemavu, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja kutoka Zanzibar, gharama ya fomu shilingi 300,000.